MCHAWI JOMBO. MCHAWI JOMBO. MCHAWI JOMBO.
Shida yako nishaijua. Kuna mtu amekuibia, si ndio?
Ndiyo.
Sasa nitakusaidia, ila nataka kujua wewe unataka kumfanya nini huyo mtu.
Ikiwezekana umbadilishe hata jinsia ili aone shida ambayo tunaipata wakati tunaviomba hivyo vitu ambavyo ameviiba.
Sawa, hilo ni jambo dogo sana kwangu, nitakusaidia, ila ufuate masharti ambayo nakwambia.
Sawa.
Unaiona dawa hii? Hakikisha unaichoma moto, kisha unaitwanga, alafu unga wake utauchukua, utaenda kumwaga pale ambapo siku ulipoibiwa. Sawa?
Sawa, asante. Ela swadaka hii.
Sawa, asante na wewe. Karibu sana.
Asante.
Mambo vipi?
Shwari.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Ah, fresh.
Ah, samahani hapa bwana, kuna washikaji hawa nilikuwa natafuta, sijui unawapata.
Hawa jamaa mimi nawapata sana mjomba. Hawa jamaa kazi yao udalali, udalali, udalali sio udalali, yani utapeli utapeli tu hizi hizi tu. Ah, mjomba nawapata mtaa huu. Tena ndiko pa kuwapata mimi napajua.
Basi ningefurahi kama ungenipeleka Sasa hivi hapa.
Twende sasa hivi au? Hata sasa hivi yenyewe inawezekana kuwakuta tena mjomba, tondoke.
Sasa ina.
Halo. Oya mwanangu, sasa hivi hapa nimemwona jamaa yule madevu yule poti yule. Yaani kwa inavyoonekana yupo na dogo, kwa inavyoonekana hawa wanakuja hapo hapo mtaani hapo. Poa, hapo utajua wewe sasa jinsi ya kucheza hapo, fanya faster mwanangu. Ah, baridi. Poa, tunaone maskani hapo basi poa. Poa poa.
Ndugu zako ni makuta?
Zangu.
Eh, mablo zako.
Ni sawa, mababa zangu kweli wanaishi huko. Lakini mbona na mwezi mzima kuna tukio mlifanya. Kwa hiyo mshakamatwa. Ndio maana nashangaa sasa nyinyi mnaulizia hawa watu.
Kwa hiyo na maana wana mwezi mzima wapo ndani.
Ndio.
Sikiliza. Mimi nimekuja hapa nina shida nao sana, tena ya umuhimu. Na ninavyokuambia nimetoka mbali mpaka nimekutana na huyu jamaa mpaka kanileta mpaka hapa.
Eh, ndio.
Nimetoka mbali sana kwa sababu tu nina shida nao ya umuhimu kweli kweli. Kwa hiyo kama wapo ndani au labda kuna sehemu wapo, usinifanyie janja janja, niambie tu sababu nina shida nayo kubwa sana.
Kifupi mimi siwezi nikaficha watu. Na kama unaona mimi muongo, basi ruhusa kuingia ndani mkaangalie.
Bwana sikia. Kwa hiyo unaweza kutusaidia labda hapo kituo gani?
Mimi sijajua kituo gani wapo.
Okay. Kama wapo ndani mimi nitachunguza sehemu gani wapo na nitafanya ule utaratibu wa wao kutoka nje. Maana nina shida nao ya umuhimu, lakini okay, tutajua tunafanyaje. Wewe kwanza shukrani kwa kunileta mpaka hapa, maana ni adimu sana kupata vijana wa namna yako ambao wanaweza kunisaidia kwenye shida kama hii. Kwa hiyo tutaongozana kidogo upate chochote.
Ah, kabisa kabisa kiongozi. Eh, hilo swali kwa lisubiri.
Na wewe tutajua tunafanyaje kuhusu ndugu zako, ila make sure unidanganye.
Bila shaka sikudanganyi.
Basi sawa.
Karibuni tena.
Asante.
Shukrani. Habari yako dada?
Salama, kwema.
Kwema. Kuna samahani, kuna watu nikopo nawaulizia, huyu si unamfahamu?
Huyu kaka namjua huyu.
MCHAWI JOMBO, MCHAWI JOMBO, tamthilia yenye matukio mengi, vumomo wa ngoma za mbali. MCHAWI JOMBO, MCHAWI JOMBO, MCHAWI JOMBO, MCHAWI JOMBO, MCHAWI JOMBO, MCHAWI JOMBO, tamthilia yenye matukio mengi. MCHAWI JOMBO, MCHAWI JOMBO, usiku nacheka, taa wote umenyamaza, mke anapanga karata mezani, anataja jina la mumewe kwa wino wa hasira, anapima pete mkononi, anahesabu miaka yote kama deni, anasema kesho utaamka bila cheti, mali yako yote itaniona mimi. MCHAWI JOMBO.